Ni uwekaji wa jiwe la msingi katika chuo cha Umoja wa Vijana Tunguu, ambapo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi leo tarehe 17 mwezi wa pili 2025 ameweka jiwe la msingi katika chuo hicho akiambatana na viongozi mbalimbali wa chama na taifa.
Uhalisia wake ilikuwa ni eka 400, baadaye likapungua mpaka 200, na hata hizo 200 bado kuna migogoro. Sasa nimesikia na nimepokea. Ahadi yangu ni kwamba nitakaa na wahusika, tutayafanyia kazi, lakini tutahakikisha eneo hili linabaki kwa ajili ya chuo cha Umoja wa Vijana hapa. Niwashukuru sana uongozi wa Umoja wa Vijana. Nilisema mnafanya kazi kubwa, kazi ya uzalishaji wa mali kama nilivyojionea mwenyewe hapa, kazi ya kutoa mafunzo kwa vijana wetu, lakini kule field kule nimeshuhudia mimi mwenyewe kazi inayofanya katika kusimamia uandikishaji wa daftari. Pemba tumemaliza kwa ufanisi mkubwa, hongereni sana. Mbele yetu kuna uchaguzi na bado tuna kazi ya kufanya. Huku Unguja daftari linakuja. Ninakuombeni Umoja wa Vijana na jumuiya nyingine za Chama cha Mapinduzi muendeleze kasi ile ile tulioifanya kule Pemba hapa Unguja katika uandikishaji, ili tuweze kuwapata vijana wengi watakaoandikishwa katika daftari tutakapoanza siku chache zijazo. Mnafanya kazi nzuri, endelezeni kazi hiyo, na sisi tunakuahidini kwamba tutakuwa pamoja nanyi kwa yote ambayo tunahitaji kuwa pamoja na nyinyi. Ndugu zangu, katika risala vile vile limezungumzwa maombi yametolewa, nayo ni kunitaka tuweze kusaidia kudhibiti eneo letu, lakini kuna hati ambazo zimo, watu wana viwanja ndani ya eneo hili, kuna majengo ambayo yameshajengwa, lakini kama nilivyosema awali, nitakaa na wahusika, tutalipanga vizuri, watakaohitaji fidia tutawafidia, watakaohitaji viwanja vingine tutawapa, lakini eneo libaki kwa ajili ya UVCCM. Wakati nakuja huku nimeiona hali ya barabara, lakini na humu ndani ya eneo nimeziona barabara zilizopo. Ahadi yangu kwenu, hata barabara humu ndani zitakuwa za lami. Tumeshasaidia vyuo vingine, tuna kila sababu kwa nguvu zetu za chama kusaidia tupate lami ili tuweze kuwa na eneo ambalo limepangwa vizuri, lina barabara za lami, lina fensi eneo zima hili, ili tuache watu kuvamia vamia. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwashukuru wale wote ambao wameshatusaidia mpaka sasa. Niwaombe na wengine waendelee kutusaidia, lakini nataka nikuhakikishieni nami kama kiongozi wa chama hapa Zanzibar nitakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba yale yote tunayoyahitaji tunayafanikisha.
Naye mwenyekiti wa vijana UVCCM Mohamed Ali Kawaida amesema kuwa Chama cha Mapinduzi kuna dhamira ya kuhakikisha kinashika dola ifikapo mwaka 2025.
Sasa nije kwenye dhamira. Dhamira ya ujenzi huu ni kuweka mazingira mazuri na kuendeleza mawazo walioanza Youth League ambao wamepita katika jumuiya yetu. Mawazo yao mema, lakini pia kutimiza maelekezo mliotupa nyinyi viongozi wetu tukiongozwa na mwenyekiti, lakini na hata wewe mwenyewe mmekuwa mkitusisitiza sana juu ya kujenga uzalendo, kujenga ukada, kujenga viongozi katika chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Sasa dhamira yetu ni kuendeleza ile shabaha yenu ambayo viongozi wetu mmeikusudia. Lakini pia dhamira yetu ni kutimiza malengo ya kanuni ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ya kuandaa vijana. Na hapa niseme kitu, ndugu makamu mwenyekiti. Kumezuka tabia sasa hivi kwa viongozi wetu madiwani, kumezuka tabia kwa wawakilishi, kumezuka tabia kwa wabunge Ajenda ya mitano tena ilikuwa ni ajenda ya watu wawili tu, ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wewe makamu wetu ambaye pia ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Wasiwatishe vijana kwa kujinadi wao mitano tena. Ajenda ya vijana kwenda kugombea, nendeni mkagombeeni. Uamuzi wa wao kuendelea mitano tena ama kutokuendelea utaotokana na mikutano mikuu iliyowekwa kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Wasiwatishe vijana kwa kujinadia mitano.
Kwa upande wake, katibu wa idara ya uchumi na fedha Ali Rajab ametoa taarifa fupi kuhusiana na ujenzi wa chuo hicho.
Umechukua takriban miezi 8 hadi kufikia hatua hii. Ulianza mwezi wa 7 mwaka 2024 kwa kutumia vyanzo vyetu vya ndani vya ofisi kuu Zanzibar pamoja na makao makuu ya UVCCM Dodoma, sambamba na wadau mbalimbali ambao kwa dhati ya nafsi zetu tunawashukuru sana kwa kuweza kufanikisha jambo hili, na orodha yake tumewakilisha kwa mazingatio na heshima kwako. Ndugu mgeni rasmi, hadi hatua tuliofikia ujenzi umegharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 1 milioni 460, ambapo kiasi kikubwa cha thamani ya fedha tuliyokuwa tukipokea, bali tulikuwa tunapokea michango ya vifaa vya ujenzi, na ndipo tuliweza wepesi kukamilisha ujenzi huu kwa muda mfupi.
Nikiripoti kutoka hapa chuo cha Umoja wa Vijana UVCCM, mimi ni Fatma Haji wa VOP TV Online.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online